Beat.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya kitu ambacho huenda unatamani kufahamu ni kuhusiana na stage nzima ya Harmonize. Kama umeweza kuona stage nimekuonyesha hapo kwenye video ya mwanzoni, lakini pia hii hapa ndio VIP. Unajua, unaweza ukasema huu sio uwanja wa viwanja vya Tabata Shule kwa sababu wameweza kuweka vitu vya msingi sana, ni pakali sana. Ukiangalia VIP kweli na ile bei ambayo wameweza kuiweka inaendana na kile ambacho wameweza kukiweka. Of course nimeweza kupenda jinsi ambavyo setup wameziweka. Mtu yoyote mwenye hadhi yoyote anaweza akafika hapa akakaa akaenjoy, yani ukala bata, afu maisha yakaendelea na vitu vingine vyote ambavyo wewe unafahamu kwamba vinaweza vikafanyika unaweza ukavifanya hapa. Kiukweli ni moja kati ya backstage nzuri sana, sehemu ya VIP ambayo hapa tunaweza tukawaleta viongozi mbalimbali ambao wanaweza wakachile hapa, lakini ukiangalia hapa ni sehemu ambayo unaweza ukakaa alafu ukawa unapata vinywaji. Au ukipangalia chini kuna carpet fulani hivi ambalo ni carpet, yale makapeti bana tunayahitaji sijui, lakini ni kama vile uwanja wa Taifa fulani hivi, au sio? Kulia kwangu huku ukipangalia vizuri unaona uwazi kwanza ni papana. Angalia kwa juu kuna taa fulani hivi zinawaka, lakini pia ukiangalia kala ambayo wametumia imepoa kabisa. Kwa hiyo wasanii wataweza kuenjoy hapa, sio tena matata ambayo yanaweza kukumiza. Lakini pia upande wangu wa kushoto huku kuna baadhi ya feni, unaona tumekosa AC lakini tumeweka feni. Kwa hiyo mtu anaweza akala kiyoyozi akiwa hapa maeneo ya Tabata Shule. Kwa hiyo ni moja kati ya show ambayo itafana sana, na mimi nikaona sio mbaya kama nikusogezea panavyoonekana kwa sasa, kwa sababu show yenyewe tutaifanya hapa usiku na ni show ambayo itakuwa ni nzuri sana, na kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshafika hapa. Kwa hiyo endelea kuungana na sisi kupitia Bongo Touch mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram. Tunapatikana kwa jina hilo tu moja la Bongo Touch. Ukisubscribe utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambayo sisi tutakuletea hapa. Karibu sana na asante sana. Behind the camera Michael Martin.